Please subscribe to my YouTube channel. Asalamu alaikum ndugu zangu kutoka sehemu za mbali, ni mimi wako tena Vasco the Down kwenye Mr. Money TV. Leo nimekutana na mfanya biashara mkubwa sana hapa Akron, Ohio, na sijui nipo na nani hapa mfanya biashara kwa jina
Upo na Master Zuma.
Mr. Zuma. Kama Mr. Zuma, naona kuna biashara vimefika mbele kwangu hapa, na sijui unaweza kueleza kitu gani kuhusu biashara hivi?
Unafungua hivi, unaonyesha wingi.
Oh, kwanza naweza nikaanza kusema kitu cha kwanza, asante kwa kutembelea kwa siku ya leo, na hapa mbele yetu kuna biashara na biashara ni vingi sana, tofauti na hizi nguo, kuna vitu vingine ambavyo tunaviuza au tunaviuzisha, na hivyo tunahitaji wateja waje kwa wingi, kwa sababu kawaida mwanadamu anatakiwa apendeze.
Ndio. Yeah.
Nyumba tunaziishimo zinahitaji kurekebishwa vizuri. Kwa hivyo vitu vyote vipo hapa vinapatikana.
Ndio. Na ni vingi kweli. Na biashara hivi ulianza mwaka gani na tuseme ilikuwa lini?
Biashara hivi nimeanza kutokea Afrika na mpaka huko Marekani nimekuja, bado naambatana navyo.
Ndio.
Kwa hiyo nahitaji watu wanisapoti. Kunisapoti kwao ni kununua vitu vyangu na kulike video zenu na kucomment na kushare, kwa sababu watu wengine zaidi wapate kuviona.
Asante sana. Na delivery ipo kwenye biashara hivi ya vitenge ama ndio mtu aje state kuja kuchukua hapa hapa nyumbani?
Delivery ipo, mtu atakaponunua ataambiwa kwa bei hii delivery yako imo, kwa bei hii delivery ni kwangu mimi nitafanya hiyo process.
Ndio. Kwa hiyo unajua kuna sehemu mbalimbali za kupata vitu. Kwa biashara vyako vipo tu hapa Akron ama vipo na nje ya state hii?
Hivi bado yupo hapo Akron, bado hatujapanua mawimbi makubwa kwa kuweka nje ya state.
Ndio. Na kwa kuelekeza watu kuhusu biashara hivi na bei, umepangiliaje? Waoneshe kitambaa kama hiki kimoja kinaenda kwa ngapi ama kila kitambaa kina tofauti wake na bei yake.
Hizi box mbili ambazo zinaonekana hapa na hizi nguo ambazo ziko humu ndani zote zinapatikana kwa bei moja, hazina utofauti.
Ndio.
Nguo kama hii nguo nzuri sana, kama hii wanachukua na kwa $120, mama yeah, $120.
Unapata kwa ngapi? Dola 120 unapata hiyo.
Ina maana hapa mama akivaa, ukimnunulia mama nampelekea kwa tayere, tayere anaenda kula za kwake na yeye.
Ndio.
Maisha ni kugawana riziki, na sisi tunakula kwa bosi, kwa kampuni na sehemu mbalimbali. Nguo ni nyingi sana, ni nyingi sana sana, ni zaidi ya 1000, ni vingi sana huko.
Ndio.
Kwa wale ambao wanapenda magrasi pere, mademi, manini, mawaksi, vyote vipo hapa. Nimeleta tu hizi mbili, hizi box mbili, kwa sababu watu waone tu kwa haraka haraka.
Na kwa kuwapa address ya nyumbani ungewapa mbele ya kamera pale wapate address.
Address ya nyumbani ni 470 Rutland Avenue. Ni hiyo Rutland wanaweka kwa herufi moja moja, unaweka R, unaweka U, unaweka T, unaweka L, unaweka A, unaweka N, unaweka D.
Ndio. Na kuachana mbali na hivi biashara za vitambaa, kuna vingine ambavyo unajishughulisha navyo ama kitu chochote kile ambacho tofauti na hivi vitambaa?
Tofauti na tuseme, sijui kama nitaita duka, sijui kama niteji, tofauti na business hii. Pia najishughulisha na Uber na Lyft, pia naenda company, naenda warehouse.
Ndio.
Wengi wetu tunaitaga kampuni na wengine wanaita warehouse. Na hizi nani vya mtandaoni, sijui mtu anajiunganisha na vitu mbalimbali mtandaoni, hizo business za mtandaoni pia tumejikita kidogo kidogo.
Ndio. Ya, na
$20 inatosha kwa matumizi ya kununulia watoto hapo.
ndio, na kwa Uber, kwa kazi ya Uber ni state ya Akron ama Marekani nzima?
Uber inatokana na mahali ulipo.
Ndio.
Nikitoka hapa nikienda Bowling Green, nikienda sijui state nyingine, naweza tu kufungua app na kazi inaanza, badilisha tu nani vitu mbalimbali, vitu kidogo tu ndani ya app, na hapo hapo ma request zinaanza kuingia.
Kwa hiyo ni request za watu ama vitu vyote unachukua ama unakwenda kuchukua watu ama ni vitu?
Na ninachukua watu pia kwa sababu Lyft, niko ku Lyft na Uber. Lyft yangu iko na delivery ya chakula pamoja na watu ina maana nikifungua zote mbili, delivery ya watu na chakula, ina maana mizigo inakuja. Unaweza ukaenda sehemu ukafikiri labda ni mtu, kumbe unaenda, lakini mara nyingi kama ni mtu anaonyesha au ni mtu, kama ni chakula wanaonyesha ni chakula.
Na kwa ushauri kwa vijana ambao wanataka kupata maendeleo kama yako, nawaambia kitu gani nao wajisukume katika mambo haya ya biashara tofauti hata na mbali ya hivyo, nao chochote jambo lolote ambalo unawaambia vijana kuhusu uendelezaji wako?
Kitu cha kwanza naweza kusema kwamba kuna mwalimu wangu aliniambia kwamba siri ya maisha, fukuza usingizi. Tena wataalamu wakasema ukifukuza usingizi sana unaumwa macho, wengine akili kabisa, mpaka kumbukumbu inaanza kuharibika.
Ndio.
Lakini raha ya maisha au ukitaka kufanikiwa lazima udharau usingizi. Kwa hiyo uwezi ukaenda warehouse, ukaenda Uber, ukafanya Lyft na vinginevyo, bado muda tu huo unaruhusu, mpaka muda wa kulala uwe ni mchache sana. Kwa hiyo wapunguze nafasi ya kulala, wachukue sehemu ya kutosha iwe ya kazi.
Ndio. Ya.
Ukishapata ndo basi usingizi utakuwa mzuri, lakini maskini halali.
Ndio. Na tuwape ama tumpe Mr. Cameraman pale waonesho zaidi kuhusu vitambaa na watu ili wavione.
Kwanza mimi naweza nikasema hivi ni vitenge, ndugu mtangazaji, kwa sababu kuna tofauti wa vitenge na vitambaa.
Na vitambaa ndio.
Yeah, vitambaa ndio hivi vina sijui kama hichi kitambaa, vitambaa vinashonesha nguo za kina, nguo za wanaume, mapantalo na vitu mbalimbali.
Ja. Ja. Hivi ni vitenge. Unajua kuna tofauti kati ya vitambaa na vitenge. Hivi ni vitenge.
Hivi ni vitenge,
Kwa hiyo kwa mwanamke wako kupendeza, nunua hiki. So mwanamume anunua hichi cha nini?
kitenge kizuri sana. Wanaume wananunua, wanashona shati nzuri sana.
Kwa kapo unajua tena.
Yeah. Na wakati mzuri huu wa mwezi wa pili kila mtu anauelewa vizuri.
Ya, unafikiri ndio na ndio wakati mzuri wa washoneshe waonekane.
Na hata pia mtu akinunua kama anahangaika na mtu wa kumshonea, anaweza akasema akatuma vipimo vyake. Kuna watu maalumu ambao wanahusika na kushona.
Kwa wapo kwenye listi ama ni watu ambao wanatafuta wewe kwamba huyu mtu anajua kushona, anampigia simu anaifanyia kazi, ama kuna watu ambao upo nao wewe katika kazi yako hii?
Mimi najua mteja wangu akinunua nguo na akituma mashono yake, najua hii mashono nitakiwa nimpe fundi fulani ili mteja apate kitu kizuri.
Ndio.
Kuna fundi wangu anaitwa Yakobo na wengine wapo masteti mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo naweza sasa yapo nalazimika watu wakae muda kidogo waeleweshane na yule ambaye amenunua, nimweleweshe nguo kama hii umenunua hivi, kwa hiyo hii nguo haya mashono ambayo umesema bana yanahitajika sehemu fulani, ndio kuna mshonaji mzuri.
Ndio. Peleke kwa mtu fulani.
Kwa hiyo kutokana na hivyo, kama utaweza kugharamia mzigo wako uende kule, mwelewane na yule mshonaji, nitakupa namba zake, alafu wanaongea wenyewe sasa, ndo wanajuana watamaliziana wapi.
Asante sana. Tulikuwa Mr. Money TV na hatuna mengi ya kuongeza. Kama ulivyoona biashara vipo hapa Akron, Ohio, na maendeleo yanazidi kupanuka kwa ukubwa zaidi, na usisahau kwamba tutapata vitu vingi zaidi tofauti na hivi, bado vinakuja na vipo na vitu vingi vya kupata kutoka kwake kama Uber, Lyft, vitu ni vingi sana. Kwa hiyo hata kwenye Uber wanamuita, kwenye vitambaa, kwenye vitenge kama hivi yupo. Kwa hiyo
Na dawa za kuklini ndani, dawa za ni dawa mbalimbali, dawa nyingi sana.
jisikie huru. Ndio. Na ningeomba wape hata namba.
Yeah.
So, unajua tunasema tu address, lakini wengine wanahitaji namba waongee na wewe, kwa hiyo ungewapa kwenye kamera pale wa.
Oh, namba na namba mbili, moja ni 27099160114.
Ndio.
Nyingine ni 07, oh, nyingine ni 270 645 178 oh, 98.
Ndio, na mshapata namba. Kwa hiyo asante sana, tuna mengi zaidi. Tumeishia hapa kwa leo.
Samahani kwanza, hao wataweka tu hapo chini, haina shida sana.
Yeah. Okay. Oh, asante sana, alikuwa mimi Basco the Dan Dollar.
Mtangazaji Matopolo. Hawa watangazaji ambao wamesimama hapa ndio watangazaji kwa majina maarufu wanaitwa Matopolo Kampalanga. Asante sana.
Please subscribe to my YouTube channel.